And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All right, ladies and gentlemen, show your love for the man and only. This guy ni mkubwa sana wa comedy lakini ni mdogo wa kimo na umri. Show your love for the man, Optalema! Hey, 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 hey. Nakuheshimu sana.
Hebu nipambane. Nipambane na hawa. How are you guys? Ah, mmependeza sana. Yaani leo mmependeza mko mbwi, mko mbwi mbwi mbwi. Hapa VIP ndo mmejaa mko ndi, mko ndi ndi ndi. Sasa tulieni na mimi nicheke cheka Rambo. Au sio? Amini amini nawaambieni kwamba relationship ni kama YouTube channel 2. Kuna watch later, recommended, on trending, number one on trending, like, comment and subscribe. Kama tunavyojua kila mwenye YouTube channel lengo lake ni moja tu, akutamanishe wewe ukaangalie video zake. Kwa hiyo anakurabua na mavideo makali makali, piga makeup kali, akipita mbele yako anakatika katika katika, lazima uchanganyikiwe, unasema hii channel ina mambo hii, una click. Na video tunakutana nazo kwenye mazingira tofauti tofauti. Moja, wana wanakusimulia, umekaa mtaani unakuja, hiyo nyumba ya pale pale, ile nyumba ya pale hivi pembeni pale mbele kuna mtoto huyo mkali. Hey, we acha hapo, kuna pale pembeni pale kwa mzee Marubani pale kuna watoto wawili hao, sijui wanachuo wale, wale ni hatari. Wewe wajui kina nani hao? Mbona mimi siwajui? Hao ni on trending, wanasumbua mtaani, wewe huwajui. Kuna number one on trending, huyo hatari. Wewe unawasimulia wana. Njoo nikwambie, kuna vitu hivi vitatu tu vinaweza kuwasambaratisha wana kijiweni: nyuki, bomu na mtoto huyo number one on trending. Yaani ukifika tu ukianza kuwasimulia unakuta kumbe wote wanamjua. Kwa hiyo wanashangilia huku wanasambaratika kama limefungwa goli. Sentensi haishi. Ile ukianza tu, mwanangu kuna mtoto mmoja hivi mweupe nimekutana naye pale. Ha! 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 Nani amesuka nywele za kushuka hivi? Janeti huyo. Janeti huyo mtoto wa mzee Mboya anakaa pale hivi pembe. Huyu mtoto hatari. Akipita hapa mtaa wote kimya. Huyo ndo number one on trending. Sasa ukiangalia video, ukiwatch video ukaipenda ikakupendeza, si ndio? Yaani umedate na huyu mtoto ukampenda, ukapenda tabia zake, unamuoa, si ndio? Hapo umesubscribe baba. Sasa tatizo watu hamtaki kucomment kwenye video zenu. Wewe unasubiri hadi yeye akwambie, mbona hujaniambia kama nimependeza? Jamani, video channel umeipenda wewe. Jitahidi kila siku wewe una like, busu na kucomment. Usisubiri huko mtaani wakaja kukusaidia kucomment. Kuna watu wanajua kucomment jamani mtaani. Eh? Yuko anapita hapo njiani wanamwambia umependeza mama. Umependeza mama. Asante. Mtoto uno na sotojo. Alafu anamuita basi njoo njoo njoo. Na yeye anakubali. I like it. Baba. Umeliwa baba. Hapo kilichobaki ukajibebebe. Sijibebebe. Basi jibebebe. Sijibebebe. Sasa kuna muda unakuwa una watch video, ila hapa pembeni kuna video fulani huwa zinajitokeza, zinakuwa zinakutamanisha tamanisha tu kaziangalie, na huwa zina vichwa vya habari vikali, alafu huwa ziko on set kila muda, ziko hivi zinakuvutia tu pumzi. Ni wewe baba, sema go uone, jiroge na wewe useme mambo dada, utasikia ehe, niambie baby, my honey, my honey bunny, seduce me like what a hell. Hao ndio recommended for you, kwa sababu anakurecommend uache ile video una watch ukamwatch yeye.
Lakini huwa kuna wanaume ni miamba, hawatetereki kwa lolote. Watamwambia, "Do not do like that, I'm too smart dada." Ila hawa viumbe wamebobea kwenye swala la kuseduce, watahakikisha wanakuingiza kwenye box. Watakwambia, "Baby, nikikona na banwa na haja, oh baby, kati na kutunukumia." Lazima uchanganyikiwe from Monday to Sunday. Hata kama wewe utaki, utaona "Hebu nifanye tu kwa ajili ya wana." Lakini sometimes tukienda na ukweli, si ndio? Tukienda na ukweli sometimes wanawake wake zetu ndo wanasababisha watu wengine twende kwenye recommended. Kwa sababu mwanamke akishaolewa, mwanamke akishafunga ndoa ana relax. Yaani ndoa kwa mwanaume ni ndoa, ila ndoa kwa mwanamke ni graduation. As soon as you say yes I do, mwanamke anasema ah, pff, angalau sitaji kucheza sindimba kwa ajili ya mbwa wewe. Umenitesa sana mbwa wewe. Huku mwanaume wewe unasema yeah, yeah, ah, nimeoa sasa hivi ni la tu. Namka naye. Mwanamke anakuangalia sema, una fly eh? Hey, subiri nitakukomesha mbwa wewe. Nimekuweka hapa mbwa wewe. Nimekufunga pingu za maisha. And here is the thing, ili swala la pingu za maisha amuelewi. Pingu za maisha it does not apply for all of you. Pingu za maisha ni mwanaume ndio umefungwa pingu za maisha. We si ndio mbwa? Jamani, si tunajua kuwa wanaume wote ni mbwa au ni mimi peke yangu? Eh? Sasa alafu sasa ukirudi nyumbani unachokutana nacho ni list ya documentaries za matatizo. Kodi ya nyumba imeisha, baba mwenye nyumba anasumbua. Kuna nywele zangu hizi nilitaka nizisuke, yani zinaniwasha sasa hivi. Alafu mume wangu ada ya watoto unajua hatujamalizia. Kuna hela ya vikoba. Alafu nimechoka leo, hebu nikalale. Ukijiangalia wewe una bando la 4G kutoka Pwezanet. Hamna video za kuangalizia. Ukiangalia pembeni hapa recommended yuko hivi. Eh, baba anakusumbua eh? Sema su. Sema su tumuoneshe. Sema su. Eh. Utasema ah, utaenda tu kwenye recommended. Now lastly, this is actually true. And guys, you need to be attentive to this. Kila mwanaume unayemuona hapa aliye chini kimaisha, akilini mwake huwa ana mwanamke wa ndoto zake. Pale atakapo accomplish goals zake, anasema mimi nikipata hela, mimi nikitoka kimaisha, mimi na mkuu wa wilaya wa Kisarawe tunakula sahani hii moja. Huyo ndo watch later, amemstore pembeni. Amuoni dogo janja alikuwa ana aso akawa na watch later yake, katoboa akawa nayo. Lakini watch later nazo hivi nasikia ni pasua kichwa, maana nasikia mambo si mambo. Ladies and gentlemen, thank you so much. That was my time.
Cheka tu, cheka tu.